So mara nyingi katika historia tumeona kwenye sehemu nyingi unapotokea ghafla na inflation kubwa, currency za hizo nchi huwa zinaathirika sana. Kwa sasa hiyo ni juu ya mamlaka kuhakikisha kwamba naweka stability kwenye exchange rate isije ikaongezea pressure kwenye domestic inflation. Kwa hizi ndo some of the measures ambazo zinaweza zika address the root cause of the inflation. So katika mazingira kama hayo, kwa wawekezaji kwenye hisa, hapa sasa ndo huwa tunarudi kwenye fundamentals. Nafikiri ndo mfano wa ukiwa unaendesha gari huko vizuri, unaweza ukawa unaendesha hata na mkono mmoja, unapiga mruzi, unaongea na simu, lakini ghafla ukija upepo ukakutana na mvua, unaacha kila kitu, kamata usukani, unakuwa unasoma dashboard, unarudi kwenye fundamentals za driving, jinsi ulivyofundishwa siku huko kwenye driving school, ndo hapo sasa kila kitu unaweza kukamata vizuri. No, katika mazingira ya kiuchumi yako hivyo hivyo, ndo sehemu sasa ya kuanza concentrate kwenye quality businesses. Ndo kipindi cha kujifunza kuangalia, kujua strong balance sheet ina maana gani. Ndo kipindi cha kwanza kuona kama kampuni ina madeni mengi sana, unajaribu kuiweka pembeni, kwa sababu tumeona mfano mdogo tu hivi karibuni hapa Tanzania, kampuni ya Tanga Cement ilikuwa ni kampuni nzuri sana, ina perform vizuri, inalipa dividend, lakini kwa sababu balance sheet yake ilikuwa na madeni makubwa, viwango vya riba vilipopanda, ghafla kampuni ikaanza kutengeneza loss, kwa sababu unakuta inakuwa affected na financing part of the business, wakati kwenye operating part of the business kuko vizuri. Kwa hiyo kutokana na kampuni imekuwa leveraged vipi au ina madeni kiasi gani, inaweza ikawa affected sana kipindi ambacho kuna mategemeo ya viwango vya riba kuongezeka. Kwa hapa tunarudi kwenye drawing board kuanza kuangalia quality ya hiyo biashara.